Naam, bwana, wawakilishi pekee katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Dar es Salaam Young Africans hii leo ilishuka dimbani kumenyana dhidi ya Rivers United katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na mechi hiyo imemalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao ya kipindi cha pili ya Fiston Kalala Mayele akiweka bao zote mbili peke yake na kufanya klabu hiyo kutoka kifua mbele katika mechi hiyo ya kwanza ya robo fainali. Na hii ni kama kisasi vile katika mchezo ambao uliwakutanisha Rivers United dhidi ya Yanga, na Yanga walikubali kichapo cha bao 1-0 nyumbani na ugenini dhidi ya hawa Rivers United na kutupwa nje katika mchezo wa raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa hivi sasa tunaweza kusema Yanga wapo mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya nusu fainali na kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika katika upande huu wa Tanzania. Sasa kwa upande wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ametoa maneno machache kuhusiana na mechi hiyo na the way jinsi ambavyo yeye ameitazama. Haji Manara anasema, alhamdulillah, jana mama yangu aliniambia kesho Yanga itashinda ugenini. Walai sikuamini. Ajabu leo karudia tena maneno haya haya kwamba mtashinda leo Nigeria. Nikasema inshallah mama. Tumeshinda bana. Tunaikaribia nusu fainali, tunaisogelea rekodi ya nchi, tunakwenda kuweka alama kubwa. Tunazo dakika 90 tu za nyumbani kuvuka malengo yetu. Hii ndiyo Yanga na sisi ndio machampion wa muda wote wa kudumu nchi hii. Thanks wachezaji na benchi la ufundi, asanteni wana Yanga kwa dua na sala zenu. Tumeweza na tutaweza kuliko leo inshallah. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara mara baada ya klabu hiyo ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Rivers United kutoka nchini Nigeria katika mchezo wa kwanza wa robo fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na kinachosubiriwa hivi sasa ni mechi ya marudiano ambayo inatarajiwa kupigwa mwishoni mwa weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Dondosha comment chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.